To date. Furthermore, his efforts led to the establishment of the Watamu Police Station, a crucial step in ensuring safety and order. Mzee's foresight and commitment to the well-being of his people have shaped generations and will continue to do so for years to come. He believed in empowering his community, and through these institutions, he laid a strong foundation for future prosperity. Illness and demise. For some time, Mzee had been battling multiple health conditions. In 2016, he was diagnosed with a heart problem and began treatment at Aga Khan Hospital, where his condition showed initial improvement. In 2019, he was further diagnosed with prostate and kidney complications at Mombasa Hospital. From that point onward, he regularly attended heart clinics at Aga Khan Hospital and kidney and prostate clinics at Mombasa Hospital. In 2021, Mzee began his dialysis treatment at Mombasa Hospital and was later referred to the Tofik Hospital in Malindi for ongoing care. His health gradually declined due to worsening complications related to his kidneys, prostate, and vision. As a result, he frequently sought medical attention from several facilities, including Aga Khan Hospital, Mombasa Hospital, Lighthouse Hospital, and Mewa Hospital. On the 10th of June 2025, his condition deteriorated and was admitted to the ICU at Kilifi County and Referral Hospital. However, in the early hours of 15th June 2025, Mzee peacefully passed on at the age of 89 years. He leaves behind a profound and indelible legacy that will continue to inspire us as a family, as well as a family, as well as all in Kilifi and beyond. Though he has departed from our sight, his spirit will live forever, remain alive in the institutions he built, the countless lives he touched, and the hearts of all who had the privilege of knowing and loving him. That's the end of the eulogy. Now I stand here again, Mr. President, sir, as the head of the Mung'aro family now, since our last Mzee has now departed. During the Easter Monday this year, I was in this home to celebrate Easter Monday with my dad. We had a chat, and in that chat, we prayed Mzee would get well. I returned back to Nairobi and traveled out of the country. When I got back again, I was summoned by my dad saying, "Come home quickly." I had to make those arrangements and come back and see my dad. I didn't know I was saying bye to him, for that was my last to see him. My dad, and allow me maybe to go into Kiswahili a little bit. Baba yangu huyu alizaliwa na ndugu zake wengine wawili ambao wote ni marehemu. Ndugu wa kwanza ama shangazi yangu wa kwanza anaitwa Dama Mung'aro, ni marehemu, alituacha mwaka wa 90, mwaka wa 80 correction. Na baba yangu Japhet Kabengi Mung'aro, yeye akatuacha mwaka 21. Na sasa baba yetu wa mwisho ni huyu ambaye amelala pale, ambaye ametuacha wiki mbili hivi zilizopita. Ningetaka kukaribisha hapa mtukufu Rais Dabaso location, and in particular katika mji huu wa Mung'aro. Unavyoona mji huu si mji mkubwa, na tuko watoto wengi sana katika mji huu, tuko wajukuu wengi katika mji huu, lakini kama ungetembezwa kwa mji huu, naona hafla hii imetetea kitu tunaweza kusema economic empowerment, ama the value of this function could be equal or maybe less than the value of the home itself. We are many children ambao tumezaliwa hapa, wengine wamebarikiwa kuwa wako juu kama mstahiki gavana, Mimi kama Meja, na kuna wengine katika familia yetu ambao ni bankers, wengine ni reverends, wengine ni police officers, wengine ni wanajeshi. Lakini kwa sababu ya mapato yetu ni tofauti, no naona tumejaribu kubalance life katika familia hii ili tusijenge nyumba kubwa ya mwingine ili ule mwingine asijikute kambe si ndugu. Kwa hivyo utaona tuna balance. Watu wamejua wamekuja kwa gavana, so pengine mlikuwa mnafikiria mtapata hapa ya jumba kubwa la gavana ambayo yeye pengine anaweza kujenga ama mimi, lakini hatukufanya hivyo. Tumejijengea tu kadri ya maisha yetu vile yalivyo hapa, kwa sababu tuko wengi na lazima tuishi kwa kadri. Kwa hivyo utaona mji wetu hautaonyesha ule utajiri mkubwa. Sisi pia kama watoto wa mji huu hatujatengana kwa sababu baba zetu hawakutengana. Babangu Japhet Kabengi Mung'aro na Gideon Baya Mung'aro, huyo ambaye analala hapa, waliishi pamoja kama ndugu, nyumba zao hapa nyuma zikiwa kama mita 10 hivi, na tumeishi hivyo kuzaliwa miaka hiyo yote mpaka leo tunaishi hivyo hivyo. Tumejenga hapa, hakuna mtu ambaye ameshaenda nje ya mji huu kujenga. Kwa hivyo sote sisi tunaishi hapa kama ndugu. Kwa hivyo tunauko mshirikiano mkubwa sana kama familia ambao uliwekwa na baba zetu kwa upendo. Sisi baba zangu kama nilivyosema walizaliwa wanaume wawili wa kiume na msichana mmoja na mzee Mung'aro. Mzee Mung'aro babu yetu alikuwa na ndugu wengine 7, lakini katika familia hizo zote sisi peke yetu ndo tulipata bahati ya Mung'aro kupeleka baba zetu shule. Na ilikuwa vigumu sana wakati huo kwa sababu hatukuwa na fedha za kutosha. Babu yetu hakuwa mtako tajiri hivyo, lakini aliweza kumtuma babangu mzazi Japhet Kabengi ambaye alisaidika na mzee mmoja alikuwa anaitwa Chief Karisa Iha katika location hii, akaenda shule. Na alipomaliza shule akawa amemwacha ndugu yake mdogo ambaye amelala pale, babangu, akiwa anagema pombe ya mnazi kwa muda miaka mingi sana. Na pombe hiyo ndo alikuwa akiuza akisaidia ndugu yake ili apate masomo. Alipomaliza kusoma babangu, Bahati akachukuliwa kwa idara ya polisi. Alipoenda sasa anapata mshahara wake wa kwanza, ndo akamwambia ndugu yake, sasa unaweza kwenda shule. Kwa hivyo ukiangalia miaka ya babangu na ile ambayo babangu mdogo huyu ama baba ambaye ametuacha pale ni miaka mingi sana. Babangu huyu alikuwa anaingia shule akiwa klasi cha 5 akiwa na miaka 22. Na alipoingia pale hata alikuwa head boy immediately, japokuwa alikuwa klasi cha chini, lakini akachaguliwa head boy kwa sababu ndiye alikuwa mtu mkubwa kwa umri na hata kwa physique. Akachaguliwa akawa head boy immediately akiwa klasi cha 5. So mnaweza kuona hiyo kwa nini huyu babangu alikuwa na huo umri wote kwa sababu ya kuchelewa kwenda shule. Baba alikuwa anapenda sana mambo ya elimu. Kama nilivyosoma hapo, babangu ameshawahi kusaidia watu wengi sana kielimu, na hakuwa na ubaguzi wowote, hakuwa anaangalia Mgiriama, Mjaluo ama Mbajuni ama Mwarabu. Na pengine kama ungeweza kuniruhusu kwa dakika 2 saa, niko na jamaa mmoja hapa ambaye ni rafiki yetu mkubwa ambaye mimi nilisoma naye katika primary school, and I want to yield some 2 minutes of my time to him. Anaitwa Farid Abdul Razak Sheikh. Nataka uje hapa kwa sababu ni kielelezo kikubwa sana cha vile babangu alivyomfanya huyu kijana wakati huo. Abdul Razak Sheikh, kama si babangu angeenda kuwa beach boy hapa Watamu, lakini babangu kwa sababu ni rafiki ya babake akaenda kumchukua huyu na pikipiki yake kuhakikisha ameingia shule hapa Dabaso. Yeye amesomea hapa Kidabaso kutoka class 1 mpaka class 7, mimi nikiwa nyuma yake kwa class kimoja.
Na kama si hayo, his life has been shaped because of one action that my father took. Farid, 2 minutes I give you to explain yourself.
I've been ambushed, but it's okay. Your Excellency, sir, hata mimi nina right ya kukaribisha hapa. Your Excellency Raila Amolo Odinga, mawaziri, all protocol observed. Hayo yote yaliyosema ni zaidi ya ukweli. Ni zaidi ya ukweli. Na maybe kidogo nitarudi nyuma tu. Niseme kwamba mzee wangu alikuwa ni agriculture officer in the early 60s. Na hii boma ambayo tuko hapa ni mzee wangu alimgawia mzee ambaye ametuacha. Alafu huyu naye akasema niko na ndugu yangu, akaleta mzee wa huyu, ndio akawagawia hawa mashamba. 1969 I was only 6 years old. Hapa ni Dabaso, kuna Watamu wale wanajua it's about 2 miles or 3 kilometers or 5. Huyu mzee alikuja mpaka nyumbani asubuhi 1969 January, akamwambia mzee wangu hawa vijana lazima wasome. Mzee akamwambia huyu ataendaje huko, ni mbali na jua ni kali kwenda huko. Mzee akamwambia huyu nitakuwa ninakuja kumchukua na scooter hapa aende asome. As they say in English, the rest is history. Ndio nikaenda shule, na kama inavyosemekana, in terms of education, thank God I went all the way to the university and I'm doing my own things and I'm happy with that, yeah. So zaidi ni kum appreciate mzee wetu na kumwambia fanyia Mungu tu ndiye atamlipia. Kwa upande wa familia, hizi familia, siku hii kitu ilipofanyika, kitu ya kwanza kuna my sisters ndio walikuja hapa. Yes, until today kwa familia yetu. I was here on Saturday, tukapanga panga mambo yetu as a family together. And why we appreciate is because one family is dark, one is light, one is Arab, one is Mijikenda. People call us all.
His efforts led to the establishment of the Watamu Police Station, a crucial step in ensuring safety and order. Mzee's foresight and commitment to the well-being of his people have shaped generations and will continue to do so for years to come. He believed in empowering his community, and through these institutions, he laid a strong foundation for future prosperity. Illness and demise. For some time, Mzee had been battling multiple health conditions. In 2016, he was diagnosed with a heart problem and began treatment at Aga Khan Hospital, where his condition showed initial improvement. In 2019, he was further diagnosed with prostate and kidney complications at Mombasa Hospital. From that point onward, he regularly attended heart clinics at Aga Khan Hospital and kidney and prostate clinics at Mombasa Hospital. In 2021, Mzee began his dialysis treatment at Mombasa Hospital and was later referred to the Tofik Hospital in Malindi for ongoing care. His health gradually declined due to worsening complications related to his kidneys, prostate, and vision. As a result, he frequently sought medical attention from several facilities, including Aga Khan Hospital, Mombasa Hospital, Lighthouse Hospital, and Mewa Hospital. On the 10th of June 2025, his condition deteriorated and was admitted to the ICU at Kilifi County and Referral Hospital. However, in the early hours of 15th June 2025, Mzee peacefully passed on at the age of 89 years. He leaves behind a profound and indelible legacy that will continue to inspire us as a family, as well as a family, as well as all in Kilifi and beyond. Though he has departed from our sight, his spirit will live forever, remain alive in the institutions he built, the countless lives he touched, and the hearts of all who had the privilege of knowing and loving him. That's the end of the eulogy. Now I stand here again, Mr. President, sir, as the head of the Mung'aro family now, since our last Mzee has now departed. During the Easter Monday this year, I was in this home to celebrate Easter Monday with my dad. We had a chat, and in that chat, we prayed Mzee would get well. I returned back to Nairobi and traveled out of the country. When I got back again, I was summoned by my dad saying, "Come home quickly." I had to make those arrangements and come back and see my dad. I didn't know I was saying bye to him, for that was my last to see him. My dad, and allow me maybe to go into Kiswahili a little bit. Baba yangu huyu alizaliwa na ndugu zake wengine wawili ambao wote ni marehemu. Ndugu wa kwanza ama shangazi yangu wa kwanza anaitwa Dama Mung'aro, ni marehemu, alituacha mwaka wa 90, mwaka wa 80 correction. Na baba yangu Jafet Kabengi Mung'aro, yeye akatuacha mwaka 21. Na sasa baba yetu wa mwisho ni huyu ambaye amelala pale, ambaye ametuacha wiki 2 hivi zilizopita. Ningetaka kukaribisha hapa mtukufu Rais Dabaso location, and in particular katika mji huu wa Mung'aro. Unavyoona mji huu si mji mkubwa, na tuko watoto wengi sana katika mji huu, tuko wajukuu wengi katika mji huu, lakini kama ungetembezwa kwa mji huu, naona hafla hii imepetea kitu tunaweza kusema economic empowerment, ama the value of this function could be equal or maybe less than the value of the home itself. We are many children ambao tumezaliwa hapa, wengine wamebarikiwa kuwa wako juu kama mstahiki gavana.
Mimi kama meja, na kuna wengine katika familia yetu ambao ni bankers, wengine ni reverends, wengine ni police officers, wengine ni wanajeshi, lakini kwa sababu ya mapato yetu ni tofauti, no naona tumejaribu kubalance life katika familia hii ili tusijenge nyumba kubwa ya mwingine ili yule mwingine asijikute kambe si ndugu. Kwa hivyo utaona tuna balance. Watu wamejua wamekuja kwa gavana, so pengine mlikuwa mnafikiria mtapata hapa ya jumba kubwa la gavana ambayo yeye pengine anaweza kujenga ama mimi, lakini hatukufanya hivyo. Tumejijengea tu kadri ya maisha yetu vile alivyo hapa, kwa sababu tuko wengi na lazima tuishi kwa kadri. Kwa hivyo utaona mji wetu hautaonyesha ule utajiri mkubwa. Sisi pia kama watoto wa mji huu hatujatengana kwa sababu baba zetu hawakutengana. Babangu Japhet Kabengi Mung'aro na Gideon Baya Mung'aro, huyo ambaye analala hapa, waliishi pamoja kama ndugu, nyumba zao hapa nyuma zikiwa kama mita 10 hivi, na tumeishi hivyo kuzaliwa miaka hiyo yote mpaka leo tunaishi hivyo hivyo. Tumejenga hapa, hakuna mtu ambaye ameshaenda nje ya mji huu kujenga. Kwa hivyo sote sisi tunaishi hapa kama ndugu. Kwa hivyo tunauko mshirikiano mkubwa sana kama familia ambao uliwekwa na baba zetu kwa upendo. Sisi baba zangu kama nilivyosema walizaliwa wanaume wawili wa kiume na msichana mmoja na mzee Mung'aro. Mzee Mung'aro babu yetu alikuwa na ndugu wengine 7, lakini katika familia hizo zote sisi peke yetu ndo tulipata bahati ya Mung'aro kupeleka baba zetu shule. Na ilikuwa vigumu sana wakati huo kwa sababu hatukuwa na fedha za kutosha. Babu yetu hakuwa mtako tajiri hivyo, lakini aliweza kumtuma babangu mzazi Japhet Kabengi ambaye alisaidika na mzee mmoja alikuwa anaitwa Chief Karisa Iha katika location hii, akaenda shule. Na alipomaliza shule akawa amemwacha ndugu yake mdogo ambaye amelala pale, babangu, akiwa anagema pombe ya mnazi kwa muda miaka mingi sana. Na pombe hiyo ndo alikuwa akiuza akisaidia ndugu yake ili apate masomo. Alipomaliza kusoma babangu, bahati akachukuliwa kwa idara ya polisi. Alipoenda sasa anapata mshahara wake wa kwanza, ndo akamwambia ndugu yake, sasa unaweza kwenda shule. Kwa hivyo ukiangalia miaka ya babangu na ile ambayo babangu mdogo huyu ama baba ambaye ametuacha pale ni miaka mingi sana. Babangu huyu alikuwa anaingia shule akiwa klasi cha 5 akiwa na miaka 22. Na alipoingia pale hata alikuwa head boy immediately, japokuwa alikuwa klasi cha chini, lakini akachaguliwa head boy kwa sababu ndiye alikuwa mtu mkubwa kwa umri na hata kwa physique. Akachaguliwa akawa head boy immediately akiwa klasi cha 5. So mnaweza kuona hiyo kwa nini huyu babangu alikuwa na huo umri wote kwa sababu ya kuchelewa kwenda shule. Baba alikuwa anapenda sana mambo ya elimu. Kama nilivyosoma hapo, babangu ameshawahi kusaidia watu wengi sana kielimu, na hakuwa na ubaguzi wowote, hakuwa anaangalia Mgiriama, Mjaluo ama Mbajuni ama Mwarabu. Na pengine kama ungeweza up to date. Furthermore, his efforts led to the establishment of the Watamu Police Station, a crucial step in ensuring safety and order. Mzee's foresight and commitment to the well-being of his people have shaped generations and will continue to do so for years to come. He believed in empowering his community, and through these institutions, he laid a strong foundation for future prosperity. Illness and demise. For some time, Mzee had been battling multiple health conditions. In 2016, he was diagnosed with a heart problem and began treatment at Aga Khan Hospital, where his condition showed initial improvement. In 2019, He was further diagnosed with prostate and kidney complications at Mombasa Hospital. From that point onward, he regularly attended heart clinics at Aga Khan Hospital and kidney and prostate clinics at Mombasa Hospital. In 2021, Mzee began his dialysis treatment at Mombasa Hospital and was later referred to the Tofik Hospital in Malindi for ongoing care. His health gradually declined due to worsening complications related to his kidneys, prostate, and vision. As a result, he frequently sought medical attention from several facilities, including Aga Khan Hospital, Mombasa Hospital, Lighthouse Hospital, and Mewa Hospital. On the 10th of June 2025, his condition deteriorated and was admitted to the ICU at Kilifi County and Referral Hospital. However, in the early hours of 15th June 2025, Mzee peacefully passed on at the age of 89 years. He leaves behind a profound and indelible legacy that will continue to inspire us as a family, as well as a family, as well as all in Kilifi and beyond. Though he has departed from our sight, his spirit will live forever, remain alive in the institutions he built, the countless lives he touched, and the hearts of all who had the privilege of knowing and loving him. That's the end of the eulogy. Now I stand here again, Mr. President, sir, as the head of the Mung'aro family now, since our last Mzee has now departed. During the Easter Monday this year, I was in this home to celebrate Easter Monday with my dad. We had a chat, and in that chat, we prayed Mzee would get well. I returned back to Nairobi and traveled out of the country. When I got back again, I was summoned by my dad saying, "Come home quickly." I had to make those arrangements and come back and see my dad. I didn't know I was saying bye to him, for that was my last to see him. My dad, and allow me maybe to go into Kiswahili a little bit. Baba yangu huyu alizaliwa na ndugu zake wengine wawili ambao wote ni marehemu. Ndugu wa kwanza ama shangazi yangu wa kwanza anaitwa Dama Mung'aro, ni marehemu, alituacha mwaka wa 90, mwaka wa 80 correction. Na baba yangu Jafet Kabengi Mung'aro, yeye akatuacha mwaka 21. Na sasa baba yetu wa mwisho ni huyu ambaye amelala pale, ambaye ametuacha wiki mbili hivi zilizopita. Ningetaka kukaribisha hapa mtukufu Rais Dabaso location, and in particular katika mji huu wa Mung'aro. Unavyoona mji huu si mji mkubwa, na tuko watoto wengi sana katika mji huu, tuko wajukuu wengi katika mji huu, lakini kama ungetembezwa kwa mji huu, naona hafla hii imepetea kitu tunaweza kusema economic empowerment, ama the value of this function could be equal or maybe less than the value of the home itself. We are many children ambao tumezaliwa hapa, wengine wamebarikiwa kuwa wako juu kama mstahiki gavana, mimi kama meja, na kuna wengine katika familia yetu ambao ni bankers, wengine ni reverends, wengine ni police officers, wengine ni wanajeshi. Lakini kwa sababu ya mapato yetu ni tofauti, no naona tumejaribu kubalance life katika familia hii ili tusijenge nyumba kubwa ya mwingine, ili ule mwingine asijikute kamba si ndugu. Kwa hivyo utaona tuna balance. Watu wamejua wamekuja kwa gavana, so pengine mlikuwa mnafikiria mtapata hapa ya jumba kubwa la gavana ambayo yeye pengine anaweza kujenga ama mimi, lakini hatukufanya hivyo.
Tumejijengea tu kadri ya maisha yetu vile yalivyo hapa, kwa sababu tuko wengi na lazima tuishi kwa kadri. Kwa hivyo utaona mji wetu hautaonyesha ule utajiri mkubwa. Sisi pia kama watoto wa mji huu hatujatengana sababu baba zetu hawakutengana. Babangu Japhet Kabengi Mung'aro na Gideon Baya Mung'aro, huyo ambaye analala hapa, waliishi pamoja kama ndugu, nyumba zao hapa nyuma zikiwa kama mita 10 hivi, na tumeishi hivyo kuzaliwa miaka hiyo yote mpaka leo tunaishi hivyo hivyo. Tumejenga hapa, hakuna mtu ambaye ameshaenda nje ya mji huu kujenga. Kwa hivyo sote sisi tunaishi hapa kama ndugu. Kwa hivyo tunauko mshirikiano mkubwa sana kama familia ambao uliwekwa na baba zetu kwa upendo. Sisi baba zangu kama nilivyosema walizaliwa wanaume wawili wa kiume na msichana mmoja na mzee Mung'aro. Mzee Mung'aro babu yetu alikuwa na ndugu wengine 7, lakini katika familia hizo zote sisi peke yetu ndo tulipata bahati ya Mung'aro kupeleka baba zetu shule. Na ilikuwa vigumu sana wakati huo kwa sababu hatukuwa na fedha za kutosha. Babu yetu hakuwa tajiri hivyo, lakini aliweza kumtuma babangu mzazi Japhet Kabengi ambaye alisaidika na mzee mmoja alikuwa anaitwa Chief Karisa Iha katika location hii, akaenda shule. Na alipomaliza shule akawa amemwacha ndugu yake mdogo ambaye amelala pale, babangu, akiwa anagema pombe ya mnazi kwa muda miaka mingi sana. Na pombe hiyo ndo alikuwa akiuza akisaidia ndugu yake ili apate masomo. Alipomaliza kusoma babangu, bahati akachukuliwa kwa idara ya polisi. Alipoenda sasa anapata mshahara wake wa kwanza, ndo akamwambia ndugu yake, sasa unaweza kwenda shule. Kwa hivyo ukiangalia miaka ya babangu na ile ambayo babangu mdogo huyu ama baba ambaye ametuacha pale ni miaka mingi sana. Babangu huyu alikuwa anaingia shule akiwa klasi cha 5 akiwa na miaka 22. Na alipoingia pale hata alikuwa head boy immediately, japokuwa alikuwa klasi cha chini, lakini akachaguliwa head boy kwa sababu ndiye alikuwa mtu mkubwa kwa umri na hata kwa physique. Akachaguliwa akawa head boy immediately akiwa klasi cha 5. So mnaweza kuona hiyo kwa nini huyu babangu alikuwa na huo umri wote kwa sababu ya kuchelewa kwenda shule. Baba alikuwa anapenda sana mambo ya elimu. Kama nilivyosoma hapo, babangu ameshawahi kusaidia watu wengi sana kielimu, na hakuwa na ubaguzi wowote, hakuwa anaangalia Mgiriama, Mjaluo ama Mbajuni ama Mwarabu. Na pengine kama ungeweza kuniruhusu kwa dakika 2 saa, niko na jamaa mmoja hapa ambaye ni rafiki yetu mkubwa ambaye mimi nilisoma naye katika primary school, and I want to yield some 2 minutes of my time to him. Anaitwa Farid Abdul Razak Sheikh. Nataka uje hapa kwa sababu ni kielelezo kikubwa sana cha vile babangu alivyomfanya huyu kijana wakati huo. Abdul Razak Sheikh, kama si babangu angeenda kuwa beach boy hapa Watamu, lakini babangu kwa sababu ni rafiki ya babake akaenda kumchukua huyu na pikipiki yake kuhakikisha ameingia shule hapa Dabaso. Yeye amesomea hapa Kidabaso kutoka class 1 mpaka class 7, mimi nikiwa nyuma yake kwa class kimoja. Na kama si hayo, his life has been shaped because of one action that my father took. Farid, 2 minutes I give you to explain yourself.
I've been ambushed, but it's okay. Your Excellency, sir, hata mimi nina right ya kukaribisha hapa. Your Excellency Raila Amolo Odinga, mawaziri, all protocol observed. Hayo yote aliyosema ni zaidi ya ukweli. Ni zaidi ya ukweli. Na maybe kidogo nitarudi nyuma tu. Niseme kwamba mzee wangu alikuwa ni agriculture officer.
In the early 60s. Na hii boma ambayo tuko hapa ni mzee wangu alimgawia mzee ambaye ametuacha. Alafu huyu naye akasema niko na ndugu yangu, akaleta mzee wa huyu, ndio akawagawia hawa mashamba. 1969 I was only 6 years old. Hapa ni Dabaso, kuna Watamu wale wanajua it's about 2 miles or 3 kilometers or 5. Huyu mzee alikuja mpaka nyumbani asubuhi 1969 January, akamwambia mzee wangu hawa vijana lazima wasome. Mzee akamwambia huyu ataendaje huko, ni mbali na jua ni kali kwenda huko. Mzee akamwambia huyu nitakuwa ninakuja kumchukua na scooter hapa aende asome. As they say in English, the rest is history. Ndio nikaenda shule na kama inavyosemekana in terms of education, thank God I went all the way to the university and I'm doing my own things and I'm happy with that, yeah. So zaidi ni kum appreciate mzee wetu na kumwambia fanyia Mungu tu ndiye atamlipia. Kwa upande wa familia, hizi familia, siku hii kitu ilipofanyika, kitu ya kwanza kuna my sisters ndio walikuja hapa. Yes, until today kwa familia yetu. I was here on Saturday, tukapanga panga mambo yetu as a family together. And why we appreciate is because one family is dark, one is light, one is Arab, one is Mijikenda. People call us all